Welcome to my YouTube channel, guys. Thank you for the support. Thank you for the love. Mumenisapoti. Thank you. Na muendelee kunisapoti. Sasa na kwa wale mnasema video zangu haziwasaidii, by the way, asiko hapa sikusaidii. Wewe fanya hivi, wewe pita, malizia hiyo wifi ya Mwarabu kwa hizi video alafu uondoke. Tuko pamoja? Haya, sasa leo niko na ka story. I have a friend. My friend ako na mtoto. Alipata mtoto huku Saudia. Sasa shida iko hapa. By the way, kama uko na daktari anaweza akatusaidia akatuambia shida ni gani, utamtag. Nitaweka video za huyu, nitaweka picha za mtoto hapa, utaangalia. Mtuambie shida ni nini. Okay? My friend ako na mtoto. Mtoto anafaa kufungua macho immediately vile amezaliwa ama? Mi najua hivyo. Mi wangu, wacha niongelelee wangu. Wangu mi nikiwazaa walifungua macho immediately wakaniuliza. Macho ilikuwa tu ya kuuliza but si ati ya kuongea. Macho tu ilikuwa kali ya kumuuliza, uko sure utaweza kutulea wewe? Lakini sikuwa najua hiyo macho inamaanisha nini. Sasa ndio naendelea kujua ni ya nini hiyo macho ilikuwa ya nini. So mtoto wake amemaliza 5 months for now na hajafungua macho. So mtoto yake akiwa 3 months niliambiwa na rafiki yangu, huu mtoto wa fulani afungui macho. Mimi mkumbuke sijasoma. Mimi nimesoma Userati Primary, Userati Secondary, Userati University. So hizo zingine sijui vizuri. So mimi nikaambia rafiki yangu, nikamwambia fanya hivi. Inua hiyo macho ya mtoto juu hivi, muangalie kama kuna inaitwaje? Si ukiniangalia hivi, ukiangalia hivi kwa macho, ukiangalia mtu kwa macho hivi, si unafaa uchione wewe kwa macho yako. Mimi nikamwambia wajaribu hivyo, waangalie kama wataona ni kifuli ama hii inaitwa, I don't know. Waone kama kuna hiyo kifuli kwa macho ya mtoto. Wakaangalia wakaniambia hakuna, kuna giza lakini macho iko. Ukifungua hivi iko, lakini ukiangalia iko na giza. Yaani iko na giza meaning hata ukiangalia hivi huwezi kiona ndani, iko na giza. Mimi tu nikawaambia I think hiyo macho haifanyi kazi. So let us say ni kipofu. Alafu sasa rafiki yangu akaniambia, Njoki na wewe una chills. Nikamwambia haina cha chills hapa. Nituambiane ukweli. Sasa mtaanza kumwambia yeye atafungua macho akifika miaka 10, atafungua macho akifika miaka 10. Si mnaambia mtu ukweli, anajua ukweli na mapema. So wakaniambia wewe usimwambie. Nikamwambia mimi nitamwambia, hakuna hata atimufiche. So mimi nikaongea na rafiki yangu, nikamwambia wewe don't worry, mtoto ako hivi na hivi. Haya, akampeleka hosi. Kumpeleka hosi, mnajua hapa ni pesa. Kuzaa hapa si mchezo. Akampeleka hosi, kumpeleka hosi, hosi yenye alipelekwa akaambiwa amechelewa, angempeleka mapema. Kumbuka kuzaa ni kusalia kwa nyumba. Ama ni mkunga alidunga mtoto na hizi kucha za bandika. Hata hiyo nitaenda kuuliza. Mkunga alikuwa anakuja? Kama mkunga alikuwa anakuja, yeye ndiye alidunga mtoto. Hatuelewi vizuri. Okay. Acha niache mchezo hapo katikati. So mimi nikaambia rafiki yangu kama macho ya mtoto hakuna kitu ndani, ukiangalia hakuna kifuli lakini kuna macho, hiyo meaning haioni. Haya, akampeleka hosi, akaambiwa ampeleke hosi kubwa ya macho. Akampeleka nyingine, akaambiwa hawana vipimo za kupima macho. So aende hosi kubwa tena. Mnajua hapa nikisema hosi kubwa si shilingi 2. Alafu kumbuke ukienda kutibiwa hii hosi unatibiwa kama mwenyeji wa huku. Hautatibiwa ni kama shagara anafanyia msahara kidogo. Unatibiwa kama mgonjwa amekuja hosi. Na hiyo hosi ni ya nini, ni ya nitwaje? Ni private. So private inalipa sana. So we can't manage the private by the way. Hatuwezi manage. So hebu imagine utaenda kwenye unaambiwa unatibiwa na 400,000 riyal. 400,000 riyal. 400,000 riyal utatoa wapi? Utatoa wapi? Huwezi pata. So mimi nikaambia rafiki yangu afanye hivi. Mapema ndio pesa. Mtoto ni mdogo wa miezi 5. Ajaribu vile ataweza. Arudi na mtoto nyumbani, aanzize matibabu ya mtoto mapema. If atapata mtoto yes ni kipofu, hatutamtupa. Hata huyo ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Aanze kumlea hivyo kutoka chini kupanda juu, mtoto akielewe, amtafutie mpaka shule za vipofu. Akiwa nyumbani kwetu Kenya, akiwa kwetu si hapa.
Haya, rafiki yangu mwingine akasema hapana, Kenya ni kugumu, wacha tuweke kitu kama mchango, achangiwe apate pesa apeleke mtoto wapi? Hospitali. Nikamwambia mimi my best option is hata kama mtaweka hiyo mchango, yes, wekeni hiyo mchango, lakini aende akatibu mtoto Kenya. Wakaniambia hapana, wacha waeke mchango na atibu mtoto huko. Wewe unaweza sema atibu mtoto wapi? Mimi bado niko pale pale tunasosana, mimi nawaambia hapana, wekeni mchango yes, achangiwe yes, lakini akaende wapi? Aende nyumbani akatibu mtoto nyumbani. Haya, mama mwenye mtoto anasema nini? Mama mwenye mtoto anasema haezi enda nyumbani, ni aibu. Aliacha watoto wengine wanataka school fees na wanawataka wakule, of which inaeleweka. My question ni two, mimi nasemanga swali nitakuuliza mpaka siku utakufa, naendelea tu kukuuliza. Nikamuuliza, my dear, nikiwaambia hapa tukiwa tumekaa mimi nyinyi hapa, nikawaambia one thing, tuchague tuishi kwa Mwarabu, tufanye kazi kwa Mwarabu. Mlitiangalia mko na matako, mkatiangalia mko na sura, mko na sebu, mkaona mwezi ng'ang'ana kwa Mwarabu na mko na kakitu hapo mnaweza mkauza. Hauko unakumbuka uko na watoto wanafaa wakule, wanafaa wasome. Halafu niko na wasimu mwenzangu, na yeye akamuuliza, halafu sasa hii kitu mmekuwa mkiuza pesa mingi sana. One thought ni 100. Ukienda na watu 10 hiyo siku umetengeneza dhao, hiyo pesa iko wapi kusaidia saa hii? Mwingine akauliza, baba mtoto ako wapi? Baba mtoto atapatikana aje? Huu mtu alikuwa anauza nyanya, anajuaje baba mtoto? Kwa siku anaweza ingiwa na watu 70. Utachagua aje ati huyu ndio baba mtoto? Alafu swali lingine, kwani wauzaji wa nyanya amtumiangi kinga? Au watu wote wanaoingia wanaenda nyama kwa nyama? Sasa hapa tuko kwa mtoto. Kumbuka tuko kwa mtoto, tunaongelelea mtoto. Hatujui huu mtoto akiingia hakuna ugonjwa iliingia. Kumbuka tumezalia kwa nyumba na wakunga. Hiyo ndio nataka muandalie. Tumezalia wapi? Kwa nyumba. Na nini? Na wakunga. So we don't know. Hata kliniki ya kanyaga. So hatujui tuko safe ama hatuko safe. Hatuwezi jua ni ugonjwa gani iliingia mpaka ikaenda ikaharibu macho ya mtoto. Ama alikuliwa na mtu akona kitu kubwa na kitu kubwa akatunga macho. We never know, hatujui. Wewe unaweza muadvise aje? My advice tu aende nyumbani akatibu mtoto huko. Anasema nyumbani ni aibu. Anasema yeye mwenyewe ni aibu. Akifungua miguu hakuwa anafungua, hakuwa anakumbuka hii aibu. Hakuwa anakumbuka hii aibu. Tu watu wengine si ati mtu kama mimi si ati sina uwezo ya kufanya hizo vitu. Lakini kuna najitanga mkutano najiuliza, achana na bwana, bwana hizo ni vitu za ulimwengu zitapita tu. Bwana mtaachana na utapata mwingine. Shida iko hapa. Uliacha watoto Kenya. Umekuja hapa kazi yako ni kupanua mguu, kupanua mguu, kupanua mguu, kupanua mguu. Umezaa mwingine. Una introduce aje huu mtoto kwa watoto wako? Wachana na kumintroduce kwa familia. How will you introduce this baby kwa watoto wako? Unamintroduce aje? Unamintroduce aje? Watoto wako wenyewe wanakuona aje? Watoto wako wanakuona aje? Watoto wa siku hizi, mtoto akiwa miaka 5 ataanza kujua mtoto anapatikanaje. Watoto wako wanakuona aje? Wanakuona aje kusema ukweli? Mimi hizo ndizo vitu nakumbukanga, nasema wacha nikufie kwa Mwarabu kwa nyumba. Wacha ning'ang'ane hapa, natusiwa na meza, natusiwa na meza, nang'ang'ana. Si ati siwezi fanya vitu zingine. I can. Mimi pia ni mwanamke. Msinione ati huyo hana sura au hana matako, niko na wenye watanipenda. Sasa niko hivi. But nakumbuka hiyo aibu. Mapema naikumbuka mapema naacha. Kwani yeye aliikumbuka mwisho mwisho? Yes, yeye ndiye anakumbuka kuna aibu, kuna watoto anafaa kusomesha. The fact, yani ile sasa inaitangwa aje? Ile sasa ile ya mwisho yenye inakumaliza inakuangusha chini unalala hapo. Watoto aliacha nyumbani 4. Amewacha kwa mwanaume. Amewacha kwa mwanaume. Mwanaume ni yeye amekaa na hao watoto. Alafu umekuja hapo umepanua mguu umesaa tena. I don't understand this thing. Mtu ukiwa mzuri unapata bwana mbaya. Ukiwa mbaya unapata bwana mzuri. I don't know this thing. Inaendanga aje by the way? Imagine wewe ni mwanaume. Umekaa Kenya. Umetulia tu, unalea watoto wako. Bibi yako alienda kutafuta.
Mlielewane aende atafute. Ndio huyu amekuja hapa amepanua miguu. Ndio huyu amezaa mtoto. Amezaa mtoto anahitaji matibabu. What will we do? Tutafanyaje sasa? What will we do? Tutafanyaje? Kujiheshimu pesa ngapi? Kutafuta kazi ukae kwa nyumba ya Mwarabu ufanye kazi yenye ilituleta kutoka Kenya. Pesa ngapi? Anyway, nawaekea nini picha za huyo mtoto huko mwisho. Alafu kama uko na daktari anaweza akatuambia shida ya mtoto kutofungua macho kutoka day 1 mpaka miezi 5 ni nini? Cause hakuna usi yenye tumeenda hapa yenye tumeambiwa shida. No, anahitajika kupelekwa usi ya macho akapimwe, alafu ndio shida isemekane. But mimi according na vile mimi ninaona, unajua madaktari bado wana kuna break, kuna news mtu anaogopa ku break. Kuna watu si mawasimu kama mimi. So mimi nakwambia tu direct, mimi sikufichi. For me sikwangi daktari, nimesema nimesoma Userati Primary, Userati Secondary, Userati University, bado niko Userati hapa kazi. Sasa mimi according na mimi, macho yenye imekufa yenye ina kifuli ndani hata wewe jitazie. Anyway, msiseme nimekuja kumtangaza. Simutangazi, hii ni ukweli na atapita na ata watch na simudanganyi, mimi namwambia ukweli. Hii ni ukweli. Kitu najua ampendi ukweli. Ampendi ukweli. Mtu akiambia mtu ukweli mnaanza anamtangaza, anamtangaza. Simutangazi, hii ni ukweli. Hii ni ukweli. Cause it's my friend. Niliongea na yeye, nikamwambia jamani, tufanye kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Wao wakaona wako na matako, wako na sep. Sasa walifika mahali wakaninyamazia, hakuna mwenye ananiongelesha. Wewe unateseka kwa Mwarabu na wao wanauza nyanya, nyege zimekupiga na wao hawana nyege, mtaendana. Walifika mahali wakaninyamazia. Sasa wamenitafuta saa yenye kimewashika, sasa ndio wananitafutia, wananiambia aki, si utupostie we, at least unaongea ongea, at least wewe unajulikana. Mimi kujulikana kwangu sijulikani kwa ubaya by the way. Anyway, kuna wale mtauliza hizi pesa amekuwa akiuza nayo kanyanya zinaenda wapi? Let me tell you, pesa za kuuza kipwenye hazidumu. Pesa za kuuza kipwenye hazisaidii. Pesa za kuuza kipwenye huwezi save. Utaniuliza huwezi save aje? Naweza nikakuelezea huwezi save aje. Unajua kipwenye ni kitu iko hapo, si ati ni kitu utaendea stock. Pesa unaweza save ni pesa unauza kitu unaendea stock. Unasema acha ni save hii, ni save hii, ni save hii. Stock iko karibu kuisha. Siku fulani nitaendea stock. Unaona utakuwa umesave. Hata ukipatwa na emergency utapata ile pesa ya stock, utaitoa biashara ilale, lakini ile pesa ya stock itakuwa imekusukuma. Kumbuka hii ni kipwenye, haihesabu unit, haiishi. So hakuna cha stock. Hii ni kitu unatumia juu iko tena kesho utauza. Iko tena kesho utauza. So hii pesa huwezi save. Yes, walikuwa wanakula vizuri. Walikuwa wanakula vizuri because mimi ndio nilikuwa nawatumia mtu wa kuwaekea pesa kwa M-Pesa. Mimi ndio nilikuwa nawapea mtu wa kuwekea pesa kwa M-Pesa. Walikuwa wananiambia si tupe mtu atuwekee pesa kwa M-Pesa. Mpaka nikakumbuka there is a day nimewapea jamaa mmoja awawekee pesa kwa M-Pesa. Walitoa manguo. Wakamwambia wamlipi, wanampea kipwenye. Walitoa manguo wakiwa wangapi? Mademu 4 walitoa manguo. Huyo ni rafiki yangu na marafiki zake. Rafiki yangu na marafiki zake. Rafiki yangu ni aliniambia ule jamaa anakuwekeanga pesa. Si umwambie kuja tuwekee pesa tunaeka na rate mzuri. Nikamwambia sawa, acha nimtafute. Nikatafuta jamaa nikamwambia cheki, ende uwekee watu wako mahali fulani fulani, wakupee location uende waekee pesa. Kwenda kuwekea pesa, mimi nafikiria watu wako kwa nyumba ni ile kazi yao ya part time, unaamka unaenda kazi unarudi, unaamka unaenda part time unarudi. Kumbe walifungua business ya nyanya bana. Wanauza, akina maogao wamekula wamechoka wamelala hapo. Wapakistani wote wako hapo, Wagana wote wamekula wamelala hapo. Wanigeria wamekula wamelala hapo. Yeye jamaa yeye akawaekea pesa. Unajua jamaa yeye aliwatrust the way and untrust. Because mimi nilimwambia it's my sister, ende uweke my sister pesa. Yes. Usiwahi ita mtu my sister mtazaliwa na yeye wewe. So yeye alienda ile trust yako nayo kwangu hizo time yenye nilikuwa naitoa pesa. Si saa hii, sasa ina post. Ile trust yenye alikuwa nayo kwangu aliipepa akaipepa mpaka kwa huyu rafiki yangu.
Aliwaekea pesa wakiwa 4 wote. Sasa wacha ifike mahali anawaambia sasa wampe pesa zake, sijui sasa waekee pesa kwa M-Pesa. Walitoa manguo wakamwambia hawakuli wote. Walitoa manguo. Akanipigia simu akaniuliza, "He, Njoki, hii ndio ulikuwa umenipangia?" Nikamwambia sijui. Akanitumia picha. Sasa ile picha ndio ilimsaidia. Kwa siku nitumia hiyo picha nilipigia rafiki yangu nikamuuliza, mnaweza fanyia huyo kijana hivi after kuwekea hizo pesa zote? Hati hapana, si mimi, unajua ni marafiki zangu. Nikamwambia ngoja, wacha nikutumie hiyo picha. Wewe ndio wa kwanza, uko mbele mbele, mstari wa mbele mbele. Hata uogopi na hiyo mwili. Nikamtumia hiyo picha nikamwambia hawa ni marafiki zako ama ni wewe? Hiyo ndio ilifanya huyo jamaa kalipwa. Hiyo ndio ilifanya huyo jamaa kalipwa. Jamaa akaniambia Njoki, nimelipwa pesa zangu lakini hawa si marafiki uko na wao. Hawa si marafiki uko na wao. Mimi wazinge nilipa haki ya Mungu ningewafanyia kitu mbaya. Nikamwambia hapana, wewe wachana na wao, ondokana na wao vizuri, uende. Nikamwambia at least umefanya nimejua kitu sikuwa najua. Umefanya nimejua kitu sikuwa najua. Sasa hata wangefanyia huyo kijana kitu mbaya kwa kijana mimi ndio nimemtuma. Rafiki yangu tunajuana. Sasa alafu amewachukua ka video akanitumia. Sasa niko nako. Nilikwambia wamulipe ama katambe kwa mitandao. Wamulipe ama katambe. Wewe unaweza taka uji wako utambe. Wewe unaweza taka uji wako utambe. Ilibidi wamulipe. Sasa ndio huyo mmoja amezaa. Akiwa amezaa na nani? Na wenye walikuwa wanauza na yeye nyanya kuna kitu watamsaidia. Hakuna, wao wako business zao. Kama wewe hukupaka karatasi juu yako. Kama ilikuwa tamu sana ukamwambia ondoa juu yako. Kama uliambiwa kuna panchi hapa nitoa kaka kitu, toa hiyo panchi. Utachua wewe. Utachua wewe.